Saseni guys, saseni fans, mko aje? Ni matumaini yangu mko wazima na mnaendelea vizuri, lakini upande wangu sina raha, hatuna raha kabisa. Kuna mambo yamefanyika, ilikuwa ni mchana tu wa leo, na yametuumiza sana. Ningependa kusema mimi nilikuwa tu kwa nyumba, Levyne akanipigia simu akaniambia nataka kufanya kitu inaitwa revealing ya bibi yake. Kuna watu wamekuwa wakiulizana ako na mimba ama hana mimba. So leo ndo ilikuwa ni ile siku alikuwa anataka kuweka wazi kila kitu. Tukaenda tukaingia tu kwa hoteli vizuri, tukakaa, tulikuwa mimi, bradhangu na mke wake na bibi ya Levyne pale. Tukiendelea kukula pale, tukipiga tu story, ile time ikafika akitaka tu kusema mambo yametokea pale, yametuhuzunisha sana. Tumepigana hata hadi nimeumizwa tu hapa hivi hivi, nimeumia. Nani ndugu yangu ameumizwa, sijui ni hapa hivi, amepigwa tu juu kumetokea wanawake wawili. Mmoja ana claim that Levyne ako na mtoto wake, na vile anaelezea ni kana kwamba ni ex wake, yani walikuwa wanasoma pamoja, sijui akamtia mimba na dem akaishia US. Amekuwa akisomea US dem, amekuwa huko akisoma, sasa amekuja tu juzi. Sasa sijui hii habari amepatiwa na nani. Unajua huku nje watu wanachukia ni wengi, sijui nani amempatia hii habari, sijui ni nani. Leo vita nimeona, sijawahi ona. Ningependa kusema mimi binafsi niambie Levyne pole, maana sasa Trish ameamka pale na akaishia. Tumembeg, tukambembeleza, bibi ya bradhangu akamfuata akakataa kabisa na akaishia akaenda. Sijui wako pamoja, sijui ama ameenda wapi, lakini nimeacha lekeni Levyne kwa maombi. Ako katika hali mbaya sana sana sana. Yaani nimeacha hapo amechanganyikiwa, yani kama depression inamuingia. Juu sasa mtu kukuacha na kuna ujauzito, hiyo kitu inakuanga inauma sana. Na si tunaongea na raha, lakini muombeeni tafadhali. Muombeeni. Mbarikiwe sana, ninawapenda. Nimeona niwajulishe, singewaacha hivi bila kuwajulisha. Niwaambie tu kile kimeendelea. Mbarikiwe sana, nawapenda. Karibuni kwa channel yangu kwa mambo ya chakula. Mtakula sana na mimi nitakula sana. Barikiweni, asante.